Na wanachofanya nao wanahangaika na propaganda. Na mimi hapa nazungumza tu. Mfano mmoja wapo ndugu zetu wa Tancoal. Ili nitalizungumza hadharani kwa sababu Tancoal amedea kwenda kwenye magazeti kuandika vitu vya uongo kabisa. Na nampongeza mtendaji wa tume, alitoa clarification. Sheria ya madini inamtaka mchimbaji alipe madini, alipe mrabaha kwa kitu kinachoitwa gross value. Gross value maana yake ni nini? Maana yake ni mahali unakokwenda kuuza, thamani ya madini hayo huko unakokwenda kuuza. Na mgogoro huu ulianza mwaka 2015. Serikali ikampelekea barua na kumwambia utatakiwa kulipa kwa gross value. Unachukua makaa ya mawe Kitai, unayapeleka Kenya, tani ya makaa ya mawe yule anayekununulia ananunua kwa dola 205. Sisi mrabaha kama nchi unatulipa kwa dola 43, sio sawa. Sasa alikuwa na bahati huko nyuma, alikuwa na uwezo wakisema watu wanakwenda kuzungumza nao, wanazungumza wananyamaza. Serikali ya awamu hii haiwezi kunyamaza, lazima ulipe mrabaha. Matokeo yake deni limefika dola milioni 10 na anapaswa kulipa. Kwa hiyo large scale miners, they are as notorious as small scale miners. Problem ni kwamba cases za small scale miners kwa sababu ni wengi, utawaona kwa wingi kwa namna hiyo. Lakini na hao wangekuwa 100 tungekuwa tunatoka jasho.